Wakati wanachama wa vyama mbalimbali vya siasa wakiendelea kujitokeza kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya chama kugombea urais wa Zanzibar, watu mbalimbali mashuhuri na wasio mashuhuri wamekuwa wakitoa mitazamo yao juu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 visiwani Zanzibar, hasa kwa upande wa urais. Aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini Mohamed Raza ni miongoni mwa watu mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, ambapo ameelezea mchakato wa kumtafuta mgombea urais wa Zanzibar hasa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, na kusema kuwa Zanzibar inamtaka rais mwenye uwezo wa kutetea maslahi ya wanyonge, awe na mwelekeo kama waliokuwa nao viongozi waasisi wa taifa hili. Pia ametoa tahadhari juu ya watu waliodai kuwa wamekimbia kutoka bara baada ya mianya ya ufisadi kumalizwa na kuja Zanzibar kwa maslahi yao binafsi, na kumwomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuliangalia kwa kina swala hilo akiwa kama mwenyekiti wa chama.
Lakini tunataka Mungu akijalia, rais tutakayempata awe rais ambaye atakayesimamia serikali ya wanyonge na kipaumbele ni maendeleo. Kwa hivyo la pili, tunamtaka rais wenye utajiri wa viongozi waliopita, kina mzee hayati Mwalimu Nyerere, mzee Kawawa, mzee Malecela, mzee Mwinyi. Tunataka viongozi wenye utajiri wa wale viongozi wa asisi ndio muhimu. Kwa hivyo na imani kwamba uzuri wa kipindi hichi, kwa sababu kuna baadhi ya mafisadi wale huko nyuma wanaangalia Zanzibar vipi waweze kuingia Zanzibar, kwa sababu kule kuna Magufuli kishaingia. Kwa hivyo yale mambo kusema bana, huyu mweke waziri, huyu mweke katibu mkuu, huyu mweke mkurugenzi, yale mambo hayapo. Watu wachache tu walikuwa na ule uhuru wa Tanganyika ulikuwa unapotea. Kwa hivyo ndio maana nikamtahadharisha rais wa Jamhuri, mwenyekiti wa chama muhimu, Mzee Magufuli, kwamba wale nguvu zao wanataka kuja huku na ufisadi ili waweze kuihodhi Zanzibar. Sasa ndio maana naomba msaada huo, kwa sababu mimi muelewa sana katika mambo ya siasa. Ndio kama nilikwambia, nimekuwa kwenye system za serikali kwa miaka 32.
Aidha, Raza amesema kuwa upinzani wa kisiasa visiwani Zanzibar si tena wa CCM na CUF, bali ni wa CCM na ACT Wazalendo kutokana na viongozi wa CUF kuhamia ACT.
Nataka nikwambieni Watanzania na Zanzibar, uchaguzi wa Zanzibar safari hii utakuwa kihistoria. Utakuwa kihistoria kwa sababu kwanza sote tushajifunza mambo mengi, vyama vyote vya siasa, na ushindani wa Zanzibar utakuwa miwili tu, kati ya CCM na ACT Wazalendo. Vyama vitakuwa, lakini ushindani wa Zanzibar utakuwa ni CCM na ACT Wazalendo, kwa sababu ndio utamaduni wetu tuliojengeka, kwa sababu waliokuwa kwa kafu wote wamekuja ACT Wazalendo. Kwa hivyo ushindani utakuwa hapo hapo.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.